Aina mbili za kibali. Namba moja, kibali machoni pa Mungu. Namba mbili, kibali machoni pa watu. Na hivi vyote ni muhimu sana. Kibali machoni pa Mungu na kibali machoni pa watu. Kwa kama muamini na kama mtu ambaye unahitaji kuona mbali, unahitaji upate kibali machoni pa Mungu. Na ukishapata kibali machoni pa Mungu haitoshi, unahitaji na kibali machoni pa watu. Maana kuna watu wanafikiri ni wa kiroho sana kiasi kwamba hawahitaji watu. Kwenye haya maisha, as long as unaishi kwenye dunia hii, unahitaji watu. Hata kama Mungu akikubali akakupaka mafuta ukawa na upako kiasi gani, bado unahitaji watu. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anatumia watu kuinua watu. Mungu anatumia watu kutambulisha watu. Mungu anatumia watu kubeba watu. Mungu anatumia watu kusemea watu. Kwa ile tu umepata kibali machoni pa Mungu haitoshi, unahitaji na kibali machoni pa watu. Na kwenye habari ya kibali machoni pa watu, wakati natafakari, Mungu akaniambia pia watu kuna makundi mawili. Kibali machoni pa watu kuna aina mbili. Kibali machoni pa watu wakuu, hapa anamaanisha watawala, hapa anamaanisha wafalme, hapa anamaanisha watu wenye cheo, na kibali machoni pa watu wote. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 3 na 4. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Anasema rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Anasema so you shall find favor and good understanding in the sight of God and men. Kwenye ule mstari wa 3 nataka upigie mstari neno rehema na kweli. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Takuja kurudi kwenye mstari baadaye. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Anasema zifunge shingoni mwako rehema na kweli, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mstari wa ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa tunaona hapa hitaji la kibali. Anasema ndivyo utapata kibali mbele za Mungu. Baada ya kupata kibali mbele za Mungu, ndipo unapata kibali mbele za wanadamu. Na hapo zingatie, cha kutafuta cha kwanza, usitafute kibali mbele za wanadamu kabla ya kibali mbele za Mungu. Biblia haikosei, inaanza na kibali mbele za Mungu. Baada ya kupata kibali mbele za Mungu, geukia wanadamu. Lakini kwanza anzia kibali mbele za Mungu. Huwa nawaambia kwenye maisha, hakikisha cha kwanza unawini moyo wa Mungu kabla ya kuwini moyo wa wanadamu. Unaweza ukafanya vizuri ukawini moyo wa mchungaji wako. Unaweza kufanya vizuri ukawini moyo. Yaani kibali kwa lugha nyepesi ni kuwini moyo wa mtu. Unaweza kufanya vizuri ukawini moyo wa mchungaji, ukawini moyo wa mzazi wako, ukawini moyo wa mtumishi, lakini kama haujawini moyo wa Mungu hautafika mbali. Kwa rehema na kweli ni matokeo au ni mlango wa kupata kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Samueli wa kwanza 2:26 andiko unasema, na yule mtoto Samueli akazidi kukua akipata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Alianzia kwanza wapi? Kwa Bwana. Baadaye akaenda kwa nini? Kwa watu. Vibali hivi vinahitajika kwa Bwana kwanza, baada ya kwa Bwana kwa watu. Ukifanya vice versa, ukaanzia kwa watu ukaja kwa Mungu, you are likely to compromise. Una uwezo ukashindwa. Kuna andiko hili linatuonesha upate kibali machoni kwa Bwana kwanza. Baada ya kibali machoni kwa Bwana ndipo utafute kibali machoni pa watu. Niweke kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kinachotangulia ni mbele za Mungu kwanza, kinachofuatia ni mbele za wanadamu na watu. Usiignore kwamba mimi namhitaji tu Mungu, nikishampata Mungu, hata nisipoeleweka ofisini basi madam Mungu ananielewa, hata watu wasiponielewa sawa. That is not maturity. Huo sio ukomavu. Biblia inasema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atamuona Mungu asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, wapagani na waliookoka, kuwa na amani nao. Tafuteni kubalika machoni pa watu wote, as long as haumkosei Mungu, as long as mahusiano yako na watu hayakutoi kwenye misingi ya kimungu. Don't ignore men. Bwana akisha kukupa kibali machoni pake, kichwa pia anafanya, anaachilia kibali machoni pa watu. Atakufanya ukubalike kazini, atakufanya ukubalike dukani, atakufanya ukubalike kwenye biashara na kila mahali. Bwana ukishapata kibali machoni pake, ataachilia kibali chako kila mahali. Unapoenda atafanya jina lako lisikike. Yesu mwenyewe alimhitaji Yohana amtengenezee njia. Yesu wa kwako unayemwabudu Alihitaji kutambulishwa na mtu mwingine, alihitaji kuandaliwa njia na mtu mwingine. Yesu mwenyewe unayemwamini alimhitaji Yohana atokezee aandae njia. Sikilizeni, ni sauti ya mtu aliye njiani, itengenezeni njia ya Bwana. Paulo aliyekabidhiwa Injili aliandika nusu ya Agano Jipya. Paulo amekabidhiwa Injili na Mungu, anasema Injili niliyopewa nilipewa na Mungu, sikupewa na watu. Na hii maandiko anasema Paulo alimhitaji Barnaba aende kumtambulisha kwa wale mitume wengine, maana unamkimbia. Kwa Barnaba akamchukua Paulo akaenda kumtambulisha. Lakini haitoshi kusoma maandiko, utagundua hata Injili aliyokabidhiwa Paulo kabla ya kwenda kuhubiri, alienda kwa mitume kwanza, akaisubmit ile Injili, wakaipitia wakasema hii ni sawa. Wagalatia sura ya 2 na mfano kidogo, kwa nini unahitaji kibali machoni pa watu? Kuna mahali utakwama. Galatia sura ya 2 mstari wa kwanza. Kisha baada ya miaka 14 nalipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikamchukua na Tito pamoja nami. Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, nikawaeleza Injili ile nihubirio katika mataifa. Kwa akaenda Yerusalemu kuwaeleza mitume aliyomtangulia Injili anayoihubiri kwenye mataifa, lakini kwa faragha, kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure. Lakini Tito aliyekuwa pamoja nami, naye ni Myunani, hakulazimishwa kutahiriwa. 4, bali kwa ajili ya ndugu zangu wa uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Saa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya Injili ipate pamoja, ikae pamoja nanyi. Lakini wale wenye sifa ya kuwa wana cheo, walivyokuwa vyovyote ni mamoja kwangu, Mungu apokee uso mwanadamu. Nasema hao wenye sifa hawakuniongezea kitu, bali kinyume cha hayo, nalipoona ya kuwa nimekabidhiwa Injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa. Maana yeye alimwezesha Petro kuwa mtume waliotahiriwa, ndiye aliniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa. Kitu Paulo alikuwa anahitaji, alihitaji apewe mkono wa shirika. Ndiyo maana ya kwenda Yerusalemu akawafuata, alihitaji apate kibali machoni pao. Anasema tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa ya kuwa nguzo walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Kwa nini anafuatafuata wale mitume? Anajua anahitaji kupewa mkono wa shirika. Baada ya kuijua neema aliyokuwa nayo, wakampa mkono wa shirika. Paulo aliwahitaji wa. Unamwona Joshua ni mtu anapeleka taifa la Israeli kwenye nchi ya ahadi. Lakini Joshua alimhitaji Musa amtengeneze kwanza. Wewe unamuona Joshua mtumishi wa Mungu, lakini Mungu anamuita Joshua mtumishi wa Musa. Joshua anaitwa mtumishi wa Musa, hata sio mtumishi wa Mungu. Unamwona Musa ni mtu mkubwa sana. Musa anamhitaji Yethro amtengeneze mkwewe. Unamwona Elisha. Elisha alimhitaji Elia amtengeneze, na kadhalika na kadhalika, na wengine akina Timotheo na Tito na Filemon waliomhitaji Petro. So tunahitaji kuwa na kibali machoni pa watu, lakini pia kibali machoni pa Mungu.